Kumekucha, ni Novemba 9, tumekuja kuishuhudia kandanda kali, Simba akimkaribisha mpinzani wake Namungo kutokea kule Ruangwa. Ni namna gani ambavyo mchezo utaenda kuwa majira ya saa 10 hapa katika dimba la Uhuru Stadium. Sasa sisi Mpenja TV tumeshafika hapa, tumeanza kuwasikiliza mashabiki wanalipi na wamejiandaaje ikiwa wametoka kupoteza mchezo wao wa mwisho, lakini matumaini yao ni yapi katika mchezo huu wa leo, maana safari bado ni mbichi na inaendelea. Habari yako?
Njema kabisa dadangu.
Uko poa?
Alhamdulillah niko poa kabisa kama unavyoniona.
Na nakuona kweli.
Niko vizuri wala hakuna tatizo kabisa unavyoona niko safi, mambo yanapendeza, mnyama kama kawa.
Mapema kabisa.
Mapema kabisa hapa tunakuja kufanya mambo tumalize mambo.
Mmalize mambo hapa.
Kabisa.
Matumaini yapoje?
Matumaini ni makubwa sana. Hasa ukiangalia kama sasa kocha wetu kashaondoka Robertinho, lakini kuondoka kwa kocha sio kuanguka kwa Simba.
Ndio.
Simba itaendelea kuwepo na si mashabiki tuendelee kuwepo kwa wale ambao mashabiki kabisa ambao tunaipenda timu yetu damu damu timu yetu ya Simba Sport Club.
Damu damu wale. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme kabisa kwamba tumepoteza pointi 3. Watani zetu
Wamewafunga.
kikubwa. Unajua mashabiki hawaangalii kudondosha pointi 3 kwa sababu pointi 3 haziwezi kututoa sisi kwenye reli.
Ndio.
Sio, umenielewa?
Hazijawatoa mchezoni kabisa.
Hazijatutoa kwenye mchezo. Na wao mtani kashapoteza na sisi tumepoteza.
Mpo sawa.
Maana yake sasa hivi kama tukicheza michezo yote tukilingana, yeye sasa ana michezo 9 nafikiri, sisi tuna michezo 7, bado michezo miwili.
Yes.
Kama tukishinda yote, unaona tunakuwa tuko sawa kwenye pointi, labda kwenye magoli wanaweza katuzidi.
Mpo sawa.
Hiyo itakuja baadaye baada ya sisi kucheza.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho mashabiki wa Simba wanaumia ambao wanaumia sana sana ni kufungwa zile goli 5.
Na wewe ukiwemo?
Na mimi mwenyewe nikiwemo. Ila uzuri mimi Simba nimeanza kupenda muda mwingi, siku nyingi.
Toka muda gani?
Tangu mwaka 94.
94 ulikuwa upoje umri?
94 umri wangu ulikuwa unaruhusu kwa sababu nilikuwa bado niko shamba, bado nilikuwa nachunga kule wapi, lakini tunasikiza zile redio za zamani na nini. Kwa hiyo tunaipenda, naamini kuja kuipenda Simba wakati nafikiri ilikuwa kama sio kama kumbukumbu zangu zitakuwa nzuri.
Simba.
Itakuwa ni dabi ya kwanza kuchezwa nje ya Dar es Salaam, ilichezwa Arusha.
Ah, ndo.
Ndo Yanga alipigwa goli 4-1.
Ndio.
Mimi ndo nikaipenda Simba kuanzia mwaka 94 mpaka sasa hivi.
Sawa.
Kwa maumivu mangapi ambayo tumepitia hapa katikati na nini, timu yetu inakuwa simu yetu ilikuwa sio nzuri, lakini ilikuwa tunashinda. Yanga yeye kutufunga goli 5. Leo timu hii ambayo iko na kina Onana, iko na kina nani na nani, Baleki, lakini mwisho wa siku tunakuja kufungwa.
Baleke.
Lakini mimi naona tatizo lipo, japo amemwondoa kocha, lakini pia viongozi wetu walijitafakari. Kuna nini ambacho kimefanya mpaka timu yetu inafungwa? Kitu gani wamekosa? Japo wapinzani wetu pia ni wazuri, lazima tuwapongeze kwa sababu unajua usipokubali, ukikubali kufungwa kubali umefungwa. Lakini usiende kumtafuta mchawi ni nani.
Ndio.
Mchawi unaweza kuwa ni sisi wenyewe, kuanzia viongozi wa juu mpaka na sisi benchi la ufundi. Sisi mashabiki kazi yetu ni kuja kusapoti Simba Sport Club.
Ni siku chache tu zimepita toka klabu ya Simba kutangaza rasmi kuachana na mwalimu wenu mkuu Robertinho, aliyekuwa sasa hivi tunasema mwalimu wa benchi la ufundi. Daniel Cadena ndio kapewa mamlaka na majukumu mazima ya kukiongoza kikosi kwa kipindi hiki ambacho mnatafuta mwalimu mpya.
Cha mpito.
Ni siku chache bado mwalimu hakupata nafasi nzuri ya kujiandaa na Namungo mnawafahamu ama tunawafahamu kwa pamoja. Wametoka wamempiga Azam bwana goli 3, wametoka Tanga juzi wametoa sare kule Suruhu na Coastal Union. Mnamuingiaje huyu mpinzani wenu, mnamtazamaje?
Kiukweli kwenye ligi kila mechi inapokuja, mchezo unaokuja mbele yetu, michezo yote ni migumu, hakuna mchezo rahisi. Kwa sababu kila mtu anatoka na kuja kutafuta pointi. Hakuna mtu anaenda kwamba mimi naenda kucheza tu na Simba ili mradi tu nitimize majukumu sipati ushindi. Anakuja kutafuta pointi 3. Na sisi tunaenda kutafuta pointi 3. Mwisho wa siku tutakuta mchezo ni mzuri na mchezo ni mgumu. Na mimi niseme kwamba kocha wetu ambao amekabidhiwa mikoba pamoja na Selemani Matola, uzuri kocha wetu alikuwa na Robertinho. Kwa hiyo ameenda pre-season pia na timu amekaa naye muda mrefu. Kwa hiyo anaelewa hata mapungufu ya yule ilikuwa ni nini. Kwa hiyo atatumia yale mapungufu ya Robertinho, anaweza akatuletea safu nyingine kabisa ya kikosi na mwisho wa siku akapata matokeo. Kwa hiyo lazima atakuja na matokeo chanya. Na mimi na uhakika leo tunashinda. Yaani mimi ni big up.
Neno lolote kwa mwalimu wenu mpya?
Sisi kama mashabiki wa Simba tukubaliane kwamba huyu ni mwalimu wetu wa mpito, lakini ni mwalimu ambaye yuko alikuwepo na timu na ni mwalimu ambaye ana CV pia iko vizuri, mnaelewa, ya leseni kabisa kabisa kabisa, na hana lugha nyingi.
Amesema ni professional haswa.
Ameongea tu jana kidogo, unaelewa kabisa huyu mtu anamaanisha.
Ana objective.
Yes. Kwa hiyo mna maana sisi tunakuja ukiangalia hapa ni mpira tofauti na ambao tumezoea kwamba ile tunashinda lakini hatuna furaha. Nafikiri inaweza ikawa ni mwisho Kwa leo ambao tutaanza naye huyu mwalimu. Kwa hiyo tutapata mambo mazuri sana. Mimi ni
Lakini na kama ulivyozungumza ni mwalimu wa mpito. Ni mwalimu aina gani sasa wana Simba mnamuhitaji tofauti na Robertinho?
Viongozi ndo wanajua, kwa sababu sisi tunasema mwalimu wa mpito kwa sababu wamesema ni kocha ambao ni wa mpito, wakati wanaangalia kocha mwingine, kwa sababu huyu kocha kazi yake kubwa aliletwa pale Simba kwa ajili ya kocha wa makipa.
Yeah. Makiwa.
Yeah, ila kwa sababu ana CV ambao anaweza kuwa ana uwezo wa kufundisha pia timu, ndio maana akawa kocha mkuu wa mpito pamoja na Selemani Matola mtoto wa nyumbani amerudi pale nyumbani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba leo mpira utachezwa tofauti na tulivyozoea. Hicho ndo cha msingi. Kwa hiyo mimi niombe mashabiki tuje kwa hapa uwanja wa Uhuru, tuje tuangalie timu yetu, tusikate tamaa kuanguka, tuangalie tumejikoa wapi ili tuweze kunyanyuka na tuendelee kupambana.
Neno moja bwana kwa mtani, jana amezidi kuzikusanya alama tatu, kampiga jana Coastal Union.
Siku zote aliyopata kapata, lazima umpongeze. Sisi ambao tunaenda kutafuta ni tofauti na aliyopata jana. Kwa hiyo maana na yeye anaendelea kufanyaje, kuprove. Endapo kama Simba ataacha alama zingine au akatoa draw, unaona tayari ameshatengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo siku zote aliyopata, yaani tunasemaga kwamba ipigie hesabu pesa ulionayo mfukoni, usipige ambao unamdai. Ukienda kikwambia sina, unaona amekuangusha na wewe mambo yako. Kwa hiyo sisi kwamba Yanga jana wamepata, si ndio? Lazima tukubali wameweka pointi 3 na sisi leo inatakiwa tuzipate pointi 3 ili tuendelee kufanyaje, ku maintain pale waliko wao.
Wanasema mshayumba ubingwa tena msimu huu sawa.
Hatujayumba ubingwa bado sana kwenye mechi 7 huwezi kusema wewe umeyumba. Na ndio maana nimekwambia mwanzo kwamba sisi tumepoteza pointi 3. Sawa, kufungwa goli 5 ni wingi wa magoli, ila pointi ni zile 3.
Tatu zile zile.
Na Yanga walifungwa pia na EF ni pointi 3 ambao wamedondosha. Maana yake sisi tukishinda hizi michezo miwili tukalingana 9-9, tutakuwa tumefanyaje? Tuko pamoja na yeye. Maana yake pale ataangalia nani amemzidi mwenzio magoli ndo atakaa pale juu. Lakini sio kwamba tumetoka kwenye njia ya reli. Na siku zote unajua, kwanza mimi nishukuru kwamba hii mambo yametokea ni mapema. Kwa sababu gani? Hii kama Simba wanajua walikwama wapi au waliteleza wapi, maana yake sasa wanatakiwa wajipange mapema. Wao wanacheka leo, lakini hawajui watakuja kumalizaje kilio chao mwishoni. Wao wache wacheke leo, furaha yao wache wacheke kwa leo.
Watani hao.
Watani wao nawaambia wache wacheke leo, mimi nitacheka wa mwisho.
Wachekelee. Wewe utacheka mwisho kwa maana ubingwa utauchukua.
Maana yangu watakuja, ndio maana yake mimi nitacheka wa mwisho, kwa sababu siku zote anayecheka kwako kilio na ukisikia kwa mwenzio tu, lakini na wewe jiandae.
Na jiandae.
Ndio maana tunaambiwa kwamba anapokufa mwenzetu basi hiyo ni ibada, kwamba na wewe utarejea. Kwa hiyo na hapa Yanga pia wao wacha wanicheke mimi, lakini wasisahau yatawakuta. Yaliwakuta 2011, nafikiri kizazi kingi kilikuwa hakipo sana kwenye mambo ya michezo.
Miaka 10
Ukija hata Ally Kamwe yule msemaji wao alikuwa bado bwana mdogo sana. Alikuwa hajui mambo ya kwenye mambo ya mpira. 2011 2000 na ngapi wakati tunamkanda Yanga?
na mbili. Goli 5-0, 11 12.
2011. 11 12 tunamkanda mtani hapa na tunachukua ndoo. Ally Kamwe alikuwa bado bwana mdogo sana. Kwa hiyo kwa sababu amekuja kwenye kizazi hiki hapa ndio maana anakuta anaongea sana. Lakini nimemwambia ajiandae kwa maumivu yajayo.
Sawa bwana, shukrani sana. Mimi namaliza hivyo kuongea na shabiki huyu wa Simba ambaye tayari ameshafika hapa katika dimba la Uhuru Stadium kuja kusubiria kandanda kali kabisa kutoka kwa chama lake Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club. Namna gani ambavyo itaenda kuwa hapo, salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tutakusogezea mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Tunakushukuru sana.